Moja kati ya maneno ambayo amewahi kuyasema mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na si mwingine mtu mzima Zeddy Anto, aliwahi kusema kwamba ile heshima ambayo anapatiwa Diamond Platnumz ni vizuri hiyo heshima akapatiwa mtu mzima Harmonize. Kutokana kwamba Harmonize moja kati ya watu ambao wameweza kusurvive kutoka katika record label kubwa, mameneja wakubwa, lakini akaweza kusustain ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili heshima, yani anakuwa amefanya kitu kikubwa hata kumzidi yule mtu ambaye amehustle from the scratch, kwa sababu mtu kutoka kwenye mikono ya watu wakubwa mpaka na wewe ukaja ukatengeneza brand yako na ikafanikiwa, hilo ni jambo kubwa hata kumzidi mtu ambaye amehustle from zero to hero, kutokana kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya fitna now and then pale ambapo wanaondoka kwenye mikono yao. As we all know, pia mtu mzima Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao walijiengua kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga toka mwaka 2019 baada ya kuona baadhi ya mambo yake hayaendi vizuri, yeye kama jeshi akaamua kujimultiply by zero na kuweza kuondoka katika record label hiyo na kwenda kuanzisha mbanga zake nyingine za kimuziki. Sasa baada ya Harmonize kuwa amejipunguza kutoka katika record label hiyo, this time around ameshaisimamisha record label yake ya Konde Music Worldwide, na as we know, mapema hii leo yuko nchini Marekani kwa ajili ya show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. As we all know, Harmonize pamoja na Ibraah waliondoka nchini toka Septemba 2, 2021 kwa ajili ya shows zao hizo ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari wameshafanikiwa kufanya show mbili. Moja kati ya show ambayo wameshaifanya ni ile show ambayo walifanya Ohio siku ya tarehe 4, na ni moja kati ya show ambazo zilienda poa, lakini pia siku ya tarehe 5 wakafanya show yao maeneo ya Houston, Dallas, Texas. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize mapema leo anafanya show Phoenix, na kikubwa amesha share hisia zake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, the way ambavyo yuko so very excited kwa ajili ya show ambayo anaenda kuifanya mapema leo. Amepost post ambayo inamuonyesha kwamba atakuwa kule Phoenix AZ na kwenye ukumbi unafahamika kama La Consentida, na akaandika super excited tonight Arizona, kama tag mtu mzima DJ Storm 6, akasema let's go, huku comment zaidi ya 792 zimedropisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, huku post hiyo ikiwa imemaliza saa moja na likes zaidi ya 14,591 zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Harmonize Hamonenga Rajabu Abdulkalal all the way from Mtwara, ambao ukurasa huo una zaidi ya followers milioni 7. Harmonize alivyoondoka nchini ya kuondoka peke yake kama nilivyokuambia hapo awali, Azatojo aliondoka na mtu mzima Ibrahim na Mpunga Rajab, Ibraah TZ ambaye alizaliwa mwaka 1988. Kwa hiyo Ibraah unaweza kuona the way ambavyo amekuwa ni moja kati ya mafirstborn wa Konde Music Worldwide ambao wana mafanikio makubwa huko akiwa na umri mdogo. E bana, ndani ya miaka 23 Ibraah tayari kashafanya mambo yake makubwa tu ambayo yanamzidi umri hata yanamzidi umbo pia, na maanisha yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya kimuziki. Harmonize pamoja na Ibraah hawakutuacha hivi hivi kama ambavyo nimekuwa nikikuelezea toka asubuhi. Walituacha na ngoma ambazo moja inafahamika kama Teacher, lakini nyingine pia inafahamika kama Jipinde. Jipinde ya Ibraah watu zaidi ya milioni 3 na laki moja katika mtandao wa YouTube wameitazama, lakini imemaliza wiki nne katika mtandao huo. Kwa hiyo watu wengi ambao wako Arizona watapata nafasi ya kuweza kuitazama ngoma ya mtu mzima Ibraah na kuweza kuenjoy the way ambavyo atakuwa akifanyia performance yake ya kwanza kabisa toka ngoma hii iwe released wiki nne zilizopita. Lakini pia mtu mzima Harmonize atapata nafasi ya kuweza kuiperform Teacher kwa mara ya kwanza katika eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona nchini Marekani. Teacher ya mtu mzima Harmonize watu zaidi ya milioni 4,100,000 wameweza kuitazama, lakini imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube. Imepata zaidi ya likes 61,000 na dislike 4,000, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, lakini comments zaidi ya 9,400 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinaenda poa kabisa kutoka kwa msanii wetu namba 2 kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambaye amekuwa akipeperusha bendera ya Bongo Tanzania. Sasa in case you don't know, umesahau ile ratiba ya mtu mzima Harmonize, ni kwamba siku ya leo anakamilisha show ya tatu ambayo ni ya Phoenix ambayo leo ni tarehe 18, lakini pia Las Vegas itakuwa siku ya tarehe 23 mpaka tarehe 25 pia, lakini pia ataenda New York kwenye One Africa Music Fest ambayo ataiwakilisha Tanzania katika tamasha hilo kubwa, na hiyo itakuwa ni tarehe 1 Oktoba. Lakini tarehe 8 Oktoba ataenda Edmonton, Canada. Tarehe 9 Oktoba ataenda Los Angeles, lakini pia atafanya show yake tarehe 16 Salt Lake City, Tarehe 22 atafanya show yake Oktoba, tarehe 22 Oktoba atafanya show yake Atlanta. Lakini Syracuse New York mtu mzima Harmonize ataenda siku ya tarehe 23, na tarehe 30 Oktoba ataenda Copenhagen Denmark, na tarehe 6 Novemba ataenda Jönköping Sweden, atakuja kumaliza Afrika tour yake sehemu ambayo inafahamika kama Sierra Leone, na itakuwa ni tarehe 8 Januari. Kwa hiyo the way ambavyo Harmonize kwa huu mwaka atakuwa very busy na kazi zake, lakini pia album ya High School inshallah, kutokana na maneno ambayo ameyasema meneja wake mapema leo kipindi anahojiwa, si mtu mwingine mtu mzima Mchopa, ameweza kusema inshallah album ya mtu mzima Harmonize itaweza kuwa released mwaka huu, lakini pia album ya Arizona ambaye yuko anaiandalia nchini Marekani, yuko anaiandalia eneo ambalo linafahamika kama Arizona, yeye pamoja na mtu mzima Mr. Simon Official ambaye pia ni moja kati ya ama producer na mixing killer, lakini pia ni sound engineer, ndio yuko naye kwa ajili ya upishi wa ile album ya mtu mzima Harmonize. Kama kawaida yangu mimi sikosagi kutoa shout out na kuwapa credit wanetu ambao mmekuwa mkishow love la kucomment kwenye comment section, ambapo nitakuja kuwataja baadaye hivi. Lakini kikubwa, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari kuwa mwenyeji wetu na utakuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock. Na utaona alama ya kengele utaibonyeza, hiyo itakupa uhakika wa ukipata notification muda ambao tutakuwa tukipandisha kazi mpya. Na kikubwa pia usisahau kutusupport kama ambavyo umekuwa ukitusupport since day one till now. Tuna appreciate ile love lako ambalo umekuwa ukituonesha. Wanetu kutokea 254 Kenya, nimekuwa nikiona the way ambavyo mnaua kwenye comment section, lakini kutokea pia Rwanda na Burundi tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkitishia love kwenye comment section, na wanetu kutokea hapa hapa 255 tumekuwa tukiona. Lakini pia shout out nyingine kwa Mboma Mkenge, ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwenye ukurasa wetu, I mean kwenye YouTube channel yetu mapema hii leo. Lakini pia mtu mmoja anafahamika kama Mura Juma amecomment pia, lakini mtu ambaye anafahamika kama Wivin Muamini amecomment, Abedi Abdalla amecomment, Celestine Songola amecomment, lakini akina Naima na Joe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa mkishow love, Franco pia, Zuena Ali, lakini mtu mzima Chilowe Chilowe, Bia Mungu Nene, lakini Boniface Mathui, Sweet, lakini Joseph Glaita, lakini mtu mzima Dolin Samuel, lakini mtu mzima Eugene Kasuku, mtu mzima Aziza Sana, mtu mzima Kadume the Master, mtu mzima Losada Mtei. Ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkishow love kwa kuweka comments zenu kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom shakala.